Na kuhimizeni kuzitumia vyema kalamu zenu kwenda sambamba na dhamira ya serikali ya awamu ya 8 ya kuimarisha amani, umoja na maridhiano ya Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla, ikiwa ndiyo njia sahihi ya kupiga hatua za haraka za maendeleo. Wahimizeni wananchi kushirikiana na serikali na kufanya kazi kwa bidii. Wafanyabiashara walipe kodi na sote tushirikiane kupiga vita rushwa, ufisadi, udhalilishaji wa watoto na kina mama pamoja na vitendo vyote vya uvunjifu wa sheria. Hayo ni baadhi ya majukumu muhimu ambayo wanahabari mnao mchango mahususi katika ujenzi wa Zanzibar mpya tunayoidhamiria. Na vishukuru vyombo mbalimbali vya habari kwa namna mlivyotupa ushirikiano mkubwa katika kipindi cha kuelezea mafanikio ya utekelezaji wa mipango na ahadi za serikali katika siku 100 za kwanza tokea niingie madarakani. Kwa hakika tulipata ushirikiano mkubwa ambao umewezesha wananchi kufahamu mafanikio muhimu ambayo serikali imeyapata katika kipindi hicho cha kuwatumikia. Shukrani zangu kwa taasisi za habari na kukumbusheni wanahabari kufanya kazi zenu kwa weledi, kuwa wabunifu na wenye kuzingatia maadili ya kazi zenu. Uandishi wa habari ni taaluma muhimu inayosomewa na yenye maadili yake. Si kazi ya kufanywa na mtu yoyote anayejisikia awe mwandishi.